Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Urusi lazima isikilizie kila ambacho imekifanya dhidi ya nchi ya Ukraini, au Urusi lazima isikilizie joto la Ukraini kivipi? Basi karibu sana na jiunge nasi pia kwa kufanya vile ambavyo kila siku hukwambia ya kwamba bonyeza neno subscribe, pia uwe mwanafamilia wa JMTV kwa ajili pia ripoti zote ambazo kila siku kukufahamisha, basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake ya jioni mnamo Agasti 8, ambayo pia iliepuka kutaja moja kwa moja mapigano yanayoendelea nchini Urusi eneo la Kursk, ya kwamba Urusi ilileta vita kwenye ardhi ya Ukraini na inapaswa kuhisi ilichokifanya. Ukraini kufikia sasa imeendelea na sera ya ukimya tangu ripoti za operesheni za Ukraini kuingia huko Kursk Oblast zilizoibuka mnamo Agasti 6, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja hali hiyo kama uchochezi wa kiwango kikubwa zaidi. Sehemu kubwa ya mapigano hayo inaripotiwa kufanyika karibu na mji wa Sudzha, kijiji chenye wakazi karibu 5,000 kilichopo chini ya kilomita 10 ambazo ni sana maili 6 kutoka mpakani mwa nchi ya Ukraine. Volodymyr Zelensky hakurejelea hali ya Kursk iliyo wazi katika hotuba yake ya jioni Alhamisi, lakini alisema ya kuwa Waukrainia wanajua jinsi ya kufikia malengo yao na kufikia malengo ya vita haikuwa chaguo lao. "Tunajitahidi kufikia malengo yetu haraka iwezekanavyo ndani ya wakati wa amani, chini ya hali za amani tu," Zelensky alisema hivyo. Wakati huo huo, pia Urusi inapanua mashambulizi katika eneo la Donetsk Oblast mwa nchi hiyo ya Ukraine, hasa katika mwelekeo wa Pokrovsk, Toretsk na Chasiv Yar. Volodymyr Zelensky alisema anamshukuru kila askari na kamanda ambaye anahakikisha utetezi wa nafasi zao za Ukraine na utimilifu wa majukumu yao ya ulinzi katika taifa lao. Naye naibu katibu wa idara ya ulinzi kutoka Pentagon nchini Marekani wa kuitwa Sabrina Singh aliwaambia waandishi wa habari siku iliyopita kuhusu hilo ya kwamba operesheni za Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi unaambatana na sera yao ya Marekani. Akijibu swali juu ya ripoti za operesheni hizo zilizoanza mapema kabisa mwezi huu na ikiwa Ukraini inaweza kutumia zana za Marekani zinazotolewa na nchi hiyo, Sabrina Singh alijibu ya kwamba Marekani imeunga mkono Ukraini tangu mwanzo kujilinda dhidi ya mashambulio yanayovuka mpaka. Ukraini inachukua hatua kujilinda na mashambulizi na kufanya kazi ndani ya Marekani, sera ya wapi wanaweza kuendesha silaha zetu, mifumo yetu, uwezo wetu, Sabrina Singh alisema hivyo. Na pia Sabrina Singh alikataa kutoa maelezo zaidi kuhusu operation hiyo, akijibu ya kwamba ni kwa Ukraini kuzungumzia operesheni zao wenyewe. Na pia akijibu swali juu ya ni umbali gani wa kuingia katika eneo la Urusi Ukraini kuruhusiwa kushambulia, Sabrina Singh alisema ya kwamba Marekani haihusiani kabisa na mashambulio ya masafa marefu, lakini alikataa kubainisha pia umbali halisi. "Sitavuta ramani ya mduara pale ambapo wanaweza na hawawezi kugoma, lakini tumekuwa wazi sana na Waukrainia," alisema hivyo Sabrina Singh. Ambapo pia shambulio lisilo la kifani la Kursk Oblast larudisha vita kwenye udongo wa Urusi. Ukraini anajua sera ya Amerika na kile ambacho tunaunga mkono na Washington tunaiunga mkono Ukraini na mafanikio yao kwenye uwanja wa vita, aliongeza hivyo Sabrina Singh. Ambapo pia vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani hutoa msaada mkubwa zaidi wa kijeshi kwa nchi hiyo ya Ukraine ikifuatiwa na nchi ya Ujerumani. Naye Marcus Faber ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge ameelezea operesheni za kuingia huko Kursk kama halali kabisa. Alisema hivyo mapema mnamo Agasti 8, yani siku ya Alhamisi. Marcus Faber amesema silaha zinazotolewa na Ujerumani zinaweza pia kutumiwa katika operesheni kama kwa kukabidhiwa Ukraini, hizo ni silaha za Ukraini. Yoyote atakayeanzisha vita vya uchokozi dhidi ya nchi yao jirani pia anageuza eneo lao wenyewe kuwa ukanda wa vita. Tunaweza tu kuwatakia walinzi wa Ukraini kila mafanikio, ikiwemo huko Kursk. Faber alimaliza kwa kusema hivyo katika kile kinachoendelea huko Kursk nchini Urusi, Ambapo operesheni za Ukraine zimeshika kasi zaidi mwanzoni kabisa mwa mwezi huu Agasti ya mwaka 2024. Asante sana. Taarifa zaidi, endelea kubaki nasi na kututembelea kila siku na kila wakati kwa ripoti zingine zaidi. Hii ni JMTV.